Ndugu mtazamaji wa Nyakitonto TV, karibu tena katika kipindi chako pendwa, kipindi cha Mtoto Mwelevu. Katika kipindi hiki ninaye mgeni wangu mtaalamu wa lishe Bi Rachel Mwambene ambaye atatuelezea swala zima la unyonyeshaji wa mtoto na jinsi gani ya kumpakata mtoto wakati unanyonyesha. Kipindi kilichopita tuliweza kujifunza makundi matano ya vyakula anavyopaswa ale mama mjamzito, na kipindi kile kimepokelewa kwa hali ya juu sana kwenye jamii yetu, na watu wametoa maoni na mapendekezo mengi juu ya kile kipindi. Lakini nakusihi wewe ambaye hukupata fursa ya kukiona, hebu subscribe kwenye TV channel yetu, lakini pia like na comment ili wewe wa kwanza kupata matukio kama haya pindi tunapokuwa tumeyaweka. Karibu sana mgeni wangu.
Asante.
Karibu, utatuambia leo umetuandalia kitu gani, utaenda kuongelea mambo gani, na naamini mtazamaji ana mengi anayotegemea kuyapata kutoka kwako. Karibu sana.
Asante. Kwa jina langu kamili naitwa Rachel Mwambene, ni afisa lishe katika shirika la Nyakitonto Youth for Development Tanzania lililopo katika maeneo ya Norad Kigoma. Leo nitaenda kufanya mwendelezo wa mada yetu iliyopita katika kumjenga mtoto mwelevu. Mara ya mwisho kama tulivyoongelea juu ya lishe ya mama mjamzito, leo ningependa kusogea kwa mtoto ambapo nitaongelea juu ya jinsi ya kumnyonyesha, namna ya kumnyonyesha mtoto maziwa ya mama. Kumnyonyesha mtoto maziwa ya mama ni kitendo cha kumpa mtoto chakula kupitia maziwa ya mama. Katika hapa nitaenda kuongelea kwanza muda wa kumnyonyesha mtoto, namna ya kumnyonyesha mtoto pamoja na faida zake. Tunasema zingatia zaidi, unatakiwa mtu mnyonyeshe mtoto katika miaka 2. Lakini katika hiyo miaka 2, miezi 6 ya mwanzo, mtoto anatakiwa anyonye maziwa ya mama pekee, pasipo kumpa maji wala kumpa kitu chochote kile. Kwa sababu maziwa ya mama kama maziwa ya mama yana maji ambayo yapo katika maziwa ya mama. Kwa mfano, kwa wamama wengi yale maji maji yanayotoka mwanzo katika maziwa yale ndo maji ambayo tunasema mtoto anapata. Lakini pia katika maziwa ya mama mtoto anatakiwa apewe anyonye maziwa ya mama miaka 2 ya mwanzo yote, mtoto anyonye maziwa ya mama. Ukiweza kuzidisha zidisha, lakini ndani ya ile miaka 2 mtoto anatakiwa anyonye maziwa ya mama. Miezi 6 ya mwanzo anyonye maziwa ya mama pekee, lakini baada ya miezi 6 unaweza ukamwanzisha chakula, lakini anatakiwa anyonye kwanza maziwa ya mama kisha umuongezee chakula baada ya miezi 6. Jinsi ya kumnyonyesha mtoto, hapo ningependa tuelekezane namna ya kumpakata na hata jinsi ya kumnyonyesha mtoto. Mtoto anatakiwa anyonye kuanzia lile saa moja la mwanzo mama anapojifungua. Hapa kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu gani? Mama anapojifungua mtoto pale ya mwanzo anapata maziwa ya njano ambayo mama anakuwa anayatoa. Yale maziwa ya njano yana virutubisho vingi sana ambavyo mtoto anapata. Lakini kama faida nyingine, yale maziwa ya njano ya mwanzo yanamsaidia mtoto kutoa kile kinyesi alichozaliwa nacho ambacho mara nyingi kinakuwa na rangi nyeusi au rangi ya kijani kwa wengi. Kile kinyesi cha kwanza manake alichozaliwa nacho kinatoka kutoka tumboni, ule uchafu aliozaliwa nao unatoka. Lakini kingine, maziwa ya mwanzo yale ya njano yanasaidia kumpa mtoto joto. Joto, mtoto unajua amezoea joto la kutoka tumboni, lakini anapotoka nje, mama anapomnyonyesha mtoto yale masaa saa moja la mwanzo lile, mtoto anapata joto pia kutoka kwa mama. Lakini kingine yanakinga, na kwa mama kama mama, yale maziwa ya mwanzo akimnyonyesha mtoto vizuri yale maziwa ya njano, damu ile ya kipindi cha uzazi inakata mapema na hata kurudisha umbile lake kirahisi. Hizo ni faida ya maziwa ya njano kama maziwa ya njano. Lakini lile saa moja la mwanzo, mama hakikisha mtoto wako umemnyonyesha, hata kama maziwa hayatoki, mkalishe kwenye titi. Kile kitendo cha mtoto kukaa kugusana na ziwa lako, mdomo wake na hata tumbo lake kugusana na wewe, linatoa msisimko ambao unaenda moja kwa moja kwenye ubongo na kuchochea maziwa kutoka. Kwa hiyo kile kitendo cha kumnyonyesha mtoto saa moja la mwanzo kinasababisha maziwa kutoka kwa wingi na kuchochea utokaji wa maziwa. Kingine sasa, ndani ya ile saa moja la mwanzo ukishamnyonyesha, kuna vitu vya kuzingatia kwa hata kwa muda mwingine jinsi unavyompakata mtoto.
Mama kama mama, hakikisha unapompakata mtoto, umweke mtoto akae upande wako wa hapa, kichwa chake kilale kwenye hii kona ya mkono, tunasema kwenye kama kiwiko cha mkono, kichwa chake kilale hapa, tumbo lake ligusane na tumbo lako, akati mdomo wake umemeza hiki sehemu cheusi. Hakikisha hiki sehemu cheusi kimeingia katika mdomo wa mtoto, sio chuchu peke yake. Ukiwa umemkalisha hapo, manake utahakikisha kwamba pua yake na mdomo wake vyote vimegeukia kwenye nini? Kwenye mdomo, kwenye ziwa lako, na tumbo lake litakuwa limegusa la kwako, lakini sehemu ya mdomo wake utakuta umebinuka hivi kuonyesha kwamba amekaa vizuri katika ziwa. Hichi kitu kugusana tu kinaleta msisimko kati ya mama na mtoto na kinaleta kuweka ushirikiano pamoja na undugu fulani hivi unaweka pamoja na tuseme hisia zinatembea kutoka kwa mama na mtoto. Endapo ukigusanisha mwili wake na kwako, ndipo hata kuchochea maziwa kutoka. Lakini kingine kama kingine, mama ukimpakata mtoto, hakikisha ziwa moja mtoto amekaa zisipungue dakika 15 katika ziwa moja, ndipo umhamishie kwenye ziwa lingine. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu katika ziwa la mama kuna sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, kama sehemu ya kwanza ya juu ni maji. Sehemu ya katikati ni sehemu ambayo imechanganyikana maji maji pamoja na mafuta na vitu vingine, lakini sehemu ya tatu pia ni sehemu ambayo ina mafuta mengi na virutubisho vingi. Kwa hiyo hakikisha mtoto amenyonya yale maziwa ya kwanza mepesi kabisa ambayo ni maji, anyonye ya katikati ambayo imechanganyika, na anyonye ya tatu ambayo ni mazito kabisa. Ndio maana tunasema umkalisha katika titi moja dakika 15 zote, ndipo muhamishie kwenye titi lingine. Hii itasababishaje? Kwamba mtoto atakaponyonya hapa, ukimhamishia huku, anaweza kaa amekunywa maji hapa, mama ukahisi la huku limeanza kutoka, ukasema unamhamishia huku. Endapo ukimhamishia huku, maanake huku atakuwa amekunywa maji, ukimhamishia huku pia atakunywa maji yale yale. Unaweza ukashangaa miezi 6 yote mtoto wako amekunywa maji peke yake, hajawahi kuonja ziwa la mama. Katika hii sehemu mama kama mama, ndio maana tunasema mama akiwa anamnyonyesha mtoto akae katika hali ya utulivu. Akikaa katika hali ya utulivu atakuwa asimami simami au afanye shughuli nyingine. Kwa hivyo mtoto ataweza kunyonya ziwa moja, ndivyo atahamishiwa kwenye titi lingine. Hiki kitasaidia zaidi. Na katika hali ya utulivu mtoto ananyonya vizuri, mama akae katika hali ya utulivu. Na katika kumnyonyesha mtoto usipungue hata mara 10, mara 15, zisipungue hapo, mtoto atakuwa ameshiba. Pia hakikisha kwamba mtoto kila akilia ananyonyeshwa. Sio kwamba mama ukiwa unahisi umepata nafasi ndo unamnyonyesha, hapana. Mtoto akilia mnyonyeshe. Na kwa muda wa usiku, mama ukiwa unamnyonyesha mtoto usilale kifudifudi, lala upande mmoja. Ziwa lilopo juu ndilo umshikie mtoto. Hapo mtoto atakuwa ananyonya vizuri, kwa sababu ukilala kifudifudi unamwachia ziwa. Kuna wengine tuna maziwa makubwa, linaweza ikampalia mtoto. Lakini kingine mtoto anaweza kawa hanyonyi vizuri au hamezi vizuri, kwa sababu wewe umelala kifudifudi, umeliachiwa ziwa kama ziwa. Lala upande mmoja, shikilia ziwa, mwekee mtoto, atanyonya vizuri. Na kingine kwa akina mama, ukiwa unamnyonyesha mtoto usiweke mkasi, yaani usiweke alama ya hivi kwenye ziwa lako, kwa sababu ukiweka mkasi ni sawa sana kwenye bomba. Endapo ukiliziba upande mmoja, ile spidi inayotoka ya maji ndo sawa sawa na ambapo maziwa yako yatakuwa yanatoka. Kwa hiyo mama kama mama, ukiweka mkasi yanaweza kampalia mtoto, na mtoto anaweza kaa amezi yale maziwa, au unaweza ukashangaa mtoto kila akiwa ananyonya analia kwa sababu anashindwa kumeza yale maziwa. Lakini tuongelee pia faida ya kunyonyesha mtoto maziwa ya mama. Kumnyonyesha mtoto maziwa ya mama, faida kwa mtoto kama mtoto, endapo ukimnyonyesha vizuri mtoto anapata kinga kupitia maziwa, kwa sababu mtoto anazaliwa bila kinga, na mama unapomnyonyesha mtoto unatembeza kinga yako kutoka kwako kuelekea kwa mtoto. Hiyo ni faida mojawapo. Lakini nyingine kwa mtoto kama mtoto, tumbo la mtoto halijajiandaa kupokea chakula. Utumbo wake pia ni mlaini, hauko tayari kwa ajili ya kumeng'enya chakula. Ndivyo maana tunasema mpe mtoto maziwa yako, kwa sababu yale maziwa yana ulaini, lakini pia yana majimaji, yamewekwa katika kipimo maalum ambacho mtoto anaweza akakipokea. Ndio maana tunasema usimpe mtoto chakula kabla hajafikisha miezi 6. Lakini kingine, utamwepusha mtoto na matatizo kama uzio au wengine tunaita allergy. Mtoto endapo hutompa chakula kingine, Utamwepusha na haya matatizo. Lakini kingine, kuna matatizo ambayo yanatokeaga mara kuharisha mtoto utumbo mara kukaa vibaya, kuharisha kama kuharisha, mama kama mama, endapo hautakuwa makini katika kumnyonyesha ukamlisha vyakula vingine, mtoto hana kinga nzuri kukinga magonjwa. Lakini pia usafi na usalama, maziwa ya mama yapo katika hali ya usafi kabisa uliokamilika. Endapo ukimlisha chakula kingine, itakuwa ni kyepesi kwa mtoto kupata matatizo ya kuharisha au hata matatizo ya tumbo. Ndio maana tunasema usimpe mtoto chakula kingine chochote kile, hata maji. Lakini kingine, maziwa ya mama yana virutubisho vyote vinavyohitajika kwa mtoto kwa kipimo maalum pamoja na maji. Ndio maana tunasema yale maziwa ya mwanzo yana maji ambayo mtoto anayapata. Lakini pia maziwa ya mama kwa faida nyingine, mama ukimnyonyesha vizuri mtoto, mama kama mama utasaidika katika kuweka uhusiano mzuri kati yako na mtoto kupitia yale maziwa. Lakini kingine ni njia nzuri sana ya uzazi wa mpango. Mama ukimnyonyesha vizuri mtoto, hauwezi ukapata mimba ndani ya ile miezi 6. Ni vigumu sana kupata mimba. Lakini kingine kama kingine, mama ukimnyonyesha vizuri mtoto ni kama njia nzuri mojawapo ya kurudisha umbile lako kabla ujauzito, lakini pia kusaidia damu kukata haraka kipindi cha ujauzito. Ile damu ambayo inatoka kipindi cha kujifungua inakata haraka endapo ukimnyonyesha mtoto wako vizuri. Lakini nyingine itapunguza gharama ndogo ndogo, kwa sababu utahangaika kuanza kumtafuta mtoto makundi ya chakula, kuanza kumtafutia mtoto makundi mbalimbali ya chakula, mara maji, ataumwa, utaanza kumpeleka hospitalini. Lakini ukimnyonyesha vizuri utakuwa nini, haya gharama nyingine umezikwepa.
Asante sana. Ni matumaini yangu mtazamaji amepata kile ambacho alikuwa amekusudia kukipata kutoka kwako. Ila kitu kimoja ambacho mimi nimejifunza hapa, kuna watu wamenyonya maji mpaka kufikisha ile miezi 6, hawakuwahi kunyonya maziwa wala lile kundi lingine la tatu, yaani miezi 6 yote amepiga zake maji. Asante kwa mwendelezo wa vipindi vya namna hii, na kusihi usubscribe kwenye TV channel yetu ili uweze kupata mwendelezo. Kumbuka kipindi hiki ni mwendelezo wa hatua moja baada ya nyingine. Leo tumeishia kwenye jinsi ya kumnyonyesha mtoto. Siku nyingine tutakuja na mada nyingine kabisa ambayo itahusisha matendo changamshi ya mtoto na vitu vingine vinavyoendana na uandaaji wa mtoto mwelevu. Kwa maoni na mapendekezo yoyote juu ya kipindi hiki, kuna namba zinapita hapa chini. Usisite kututumia maoni yako, tutayapokea na tutayafanyia kazi. Kipindi hiki kimeletwa kwenu na mtangazaji wako Herman Julius, lakini nyuma ya kamera nilikuwa naye mtaalamu wangu Joseph Ndijenyene ambaye ametufanya tung'ale namna hii ambavyo wewe unatuona na umejifunza mambo mengi kupitia kipindi hichi.